Naam, ni wazi kwamba wazee wa jadi pamoja na wahenga na waenguzi hawakutupa mafuta kwenye mgongo wa chupa walipoengua kuwa siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Basi leo hii ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024, kuanzia mida ya saa 5 kamili miti yote ilionekana kutelezea vinara wa mrengo wa kisiasa wa The Eye pamoja na wafuasi wao. Hii ni baada ya hafla ya sherehe ya kuzindua mrengo mpya wa kisiasa kukatishwa. Shughuli hizo ziliweza kusitishwa na maafisa wa polisi wa mjini Narok waliokuja katika eneo la sherehe la Tanaros na kudai kuwa hafla hiyo itaweza kufanyika huku wakipeana sababu zisizoeleweka. Wafuasi wa mrengo huo wa The Eye walitoka eneo mle wakijawa na hasira na ghadhabu ya hali ya juu, huku rais wa chuo Yieko Jerry akiwasihi waweze kurejea shuleni. Hali haikuenda mrama kwa upande wa The Eye pekee, ila pia kwa mrengo wa kisiasa wa KAP ambao hafla ya kuzindua chama chao ilisitishwa masaa chache kabla ya kusitishwa kwa hali ya The Eye. Roho iliwaenda mbio wafuasi wa pande zote mbili huku macho yakiwatoka nje. Swali kuu likibakia, je, ni nini haswa sababu ya kusitishwa kwa shughuli hizi? Ni vita za kisiasa au ni nini? Nikiripoti kutoka eneo la tukio, jina langu ni Cyrus Kafiru.